Umaskini ni kama nguo. Yes, umaskini ni vazi ambalo mtu huamua kulivaa au pengine huweza kuvalishwa. Lakini asilimia kubwa umaskini ni vazi ambalo mtu huamua mwenyewe kulivaa. Maskini ana sifa zake ambazo humtambulisha na zinaonekana, hata angesema ajifiche vipi, angeonekana kwamba yeye ni maskini ama huyu ni maskini. Mtu maskini ni maskini, yaani ukimwona tu, hata umkute na Lamborghini au umkute na gari nzuri au umkute ndani ya kasri, gorofa, nyumba nzuri, ukimwona tu utamjua kwamba huyu ni maskini. Kwa nini? Ni kwa sababu umaskini haujifichi. Ndiyo, huenda mtu yupo kwenye gari nzuri ya kifahari ama umemkuta kwenye nyumba ya kifahari nzuri mno, lakini kama mtu ni maskini utajua tu kwamba huyu hapa si mahali pake, kwa sababu umaskini haujifichi. Sasa leo ndugu yako nakupa sifa za mtu maskini au sifa ambazo zitakufanya uwe maskini. Mojawapo ni mtazamo hasi. Umaskini unaanzia kwenye akili. Mtu maskini karibu mambo yote anayoyaona huyachukulia katika mtazamo hasi. Mtazamo hasi unatengeneza matatizo mengi zaidi kama vile chuki isiyo na maana, lawama na fikra potofu. Mtazamo hasi humfanya mtu asione matumizi yenye tija kwenye kila kitu. Mtazamo hasi humfanya mtu asione wema kwenye vitu. Nitakupa mfano. Nguruwe ni haramu kwa baadhi ya imani na jamii, lakini maskini humwekea mtazamo hasi nguruwe na walaji wa nguruwe, ili hali tajiri yeye anaweza kuwa hali nguruwe kwa sababu ya imani yake ama utamaduni wake, lakini asiwe na mtazamo hasi kwa nguruwe wala wala nguruwe. Yeye akaamua kufanya biashara ya nguruwe, akaamua kuuza nguruwe au bidhaa zitokanazo na nguruwe, na akapiga pesa, akapata hela, akatajirika. Hiyo ni tofauti ya maskini na tajiri, inaanzia kwenye mtazamo, mindset. Lakini kingine, sifa ya mtu maskini ama utakuwa maskini ni wivu wa kijinga kwa watu wanaokuzidi. Siku zote maskini ana wivu wa kijinga kwa watu wanaomzidi. Wivu ni nature ya mwanadamu. Kisaikolojia, wivu uko ndani ya binadamu, yaani ni msukumo wa ndani. Wivu wa kijinga ni ule unaozaa chuki. Unamchukia mtu kisa anakubalika. Unamkataa mtu kisa kile ambacho anasema ama kile ambacho anakiandika, watu wanakisifia, wanakikubali, wanakipenda, wewe unamchukia. Unaonea wivu mahusiano ya wenzako. Wenzako wanapendana, wewe unaumia. Hizo ni sifa za mtu maskini. Wenzio wanapeana mahaba, upendo, unasonya, unatukana, unatuma vijembe. Oh, wanatembea pamoja kama vile matoto. Mara wanapostiana kama washamba, wanapiga picha photoshoot kama vile wajinga. My friend, wewe ni maskini tu. Hiyo ni sifa ya mtu maskini. Kila kitu kwake yeye ni kibaya. Mwenzako kateuliwa, kapata uongozi au kapata kazi, unaumia, roho inapondeka. Oh, jamaa kilaza sana yule, jamaa hajui kitu yule, jamaa mavi ya mbwa, hamna kitu, kapewa tu kimchongo mchongo. Hizo ni sifa za mtu maskini. Acha wivu. Kukubali mafanikio ya wengine ni kukubali uwezo wako pia. Wivu wa kijinga upelekea uchawi. Wivu wa kijinga upelekea ufitinishaji. Wivu wa kijinga upelekea usengenyaji. Wivu wa kijinga upelekea uuaji na kadhalika. Acha wivu wa kijinga. Hiyo ni sifa ya mtu maskini. Kingine, kuigiza maisha na kujidanganya. Hiyo ni sifa ya mtu maskini. Maskini mara nyingi yeye huigiza, hujidanganya. Hiyo ni sifa nyingine ya mtu maskini, kupenda kuigiza, kupenda kujidanganya. Anaigiza maisha, anakataa ukweli. Sisi wengine huwa hatuna maigizo kwenye maisha. Kama huna, huna. Hatuwezi kujifanya tunacho wakati hatuna, na hatuwezi kujifanya hatuna wakati tunacho.
Kuigiza maisha ni kama mkanda au mshipi kwenye suruali ya vazi la maskini. Unajifanya una elimu kubwa na wakati hamna kitu, kibushuti tu. Unadanganya watu unafanya kazi sehemu fulani ili upewe heshima, kumbe hakuna kitu. Rafiki yangu, acha kutafuta sifa za kijinga. Hiyo ni tabia ya umasikini. Jitambue, jikubali, jiamini, jipende, jifunze. Baada ya hapo utaona mambo yanaanza kubadilika. Mdogo mdogo utashangaa maisha yanapanda. Huu ndio uhalisia. Usiigize maisha ili upate mwanamke mzuri. Usiigize maisha ili upate bwana mkubwa, bwana wa kifahari. Bro, sister, acha utoto. Kuigiza maisha kutakupa watu wasio sahihi katika maisha yako. Ukiwa feki utapata watu feki. Ukiwa unaigiza utapata watu ambao wanaigiza kama wewe. Ndugu yangu, kuwa wewe ulivyo, kuwa halisi, utapata watu watakao kukubali hivyo hivyo ulivyo. Bro, nataka nikuhakikishie kuwa yupo mwanamke mzuri sehemu fulani, atakupenda hivyo hivyo ulivyo na utafurahia maisha yako. Dada, yupo kijana mzuri atakupenda hivyo hivyo ulivyo na utafurahia maisha yako. Utafurahia uwa na mke wako. Kuigiza maisha hakukufanyi uwe na mke au uwe na mume mzuri au kuwa na marafiki wazuri, bali ukiigiza maisha hiyo inakupa mfumo feki ambao baadaye uhalisia ukijitokeza utakuumiza. Sifa nyingine ya mtu maskini ama atakuwa maskini ni uvivu. Uvivu ni sifa ya maskini. Uvivu ni kuanzia akilini, uvivu wa mawazo. Uvivu ni kutaka wajibu wako wewe ufanywe na watu wengine. Jukumu ni lako, wajibu ni wako, lakini wewe unataka wafanye watu wengine. Ndiyo, wajibu wako unaweza kufanywa na watu wengine kama utaweza kuwatumia, yaani kuwaajiri na kuwalipa. Hiyo sasa ni akili. Unapoanza kuwa mvivu, hapo unakuwa unaruhusu matatizo ya mwili yaweze kuwa mengi zaidi, yatakusonga. Ndiyo, ukiwa mvivu, changamoto za kimwili zitakuwa nyingi, zitakusonga zaidi. Unapokuwa mvivu wa kufikiri, unapelekea wenye akili wautumie mwili wako kukutumikisha na kukulipa malipo kidogo, kwa sababu akili yako ni legelege. Uvivu wa mwili na akili upelekea lawama, utegemezi na kuwa mzigo kwa wengine. Hivyo ndugu yangu, usiwe mvivu wa mwili na akili. Hiyo ni sifa ya maskini. Mwanamke na mwanaume wote lazima wafanye kazi, iwe kazi ya kutumia nguvu ya mwili au akili, lakini wote lazima wafanye kazi. Uvivu wa akili upelekea mawazo potofu, upelekea dhana za kijinga. Uvivu wa akili upelekea mtu kuwa na misemo ya kitoto, kuwa na misemo ya kijinga, misemo ambayo inahamasisha umaskini. Mfano, ni watu maskini pekee utawasikia wakisema mwanamke anapaswa asifanye kazi au mwanamke anapaswa kupewa hela tu. Hizo ni kauli za watu wavivu kufikiri. Hizo ni kauli za watu maskini, ni kauli potoshi, ni kauli kandamizi, ni kauli nyanyasaji, ni kauli ambazo ziko na dharau kubwa kwa wanawake, na hasa wanawake wenye akili na wanawake matajiri. Wanawake wenye akili ambazo zinazofanya kazi sawasawa, wao ufikiri hivi: mimi mwanamke nitashirikiana na mume wangu, akileta ugali nitaleta chumvi, akileta bati nitaleta msumari. Huyo ni mwanamke sasa, sio mvivu. Mwanamke mvivu tegemezi hawezi kukuzalia watoto wa maana. Umenipata hapo? Mwanamke mvivu wa akili, mvivu wa mwili, mwanamke tegemezi hawezi kukuzalia watoto wa maana. Atazaa vitoto vivivu, atazaa vitoto tegemezi, na mzunguko wa umaskini utaendelea kudumu kizazi hata kizazi. Sifa nyingine ya mtu maskini ama atakuwa maskini baadaye ni kuwaza kutumia zaidi kuliko kuzalisha. Maskini anawaza kutumia zaidi kuliko kuzalisha. Maskini hawazi uwekezaji, hawazi uzalishaji.
Hawazi faida. Maskini siku zote yeye hufanya kazi kama adhabu. Ukimpa kazi kwake ni kama umempa adhabu. Ndiyo maana sio rahisi kuwekeza, kwa sababu sio jambo ambalo yeye linamfurahisha. Mtu huwekeza kwenye jambo ambalo akili yake inafurahia, lakini maskini kwake kazi ni adhabu. Starehe ukiifanya, unaifanya kutokea moyoni, sio mwilini tu. Wakati adhabu unaifanya mwilini, hauifurahii. Unapowaza matumizi zaidi kuliko kuzalisha na uwekezaji, unaingia kwenye kundi la maskini. Huwezi ukawa tajiri kwa kuwaza matumizi kuliko uwekezaji. Akili yako ukishaiseti kuwaza matumizi tu kila wakati, kila ukipata pesa unashangaa matumizi hayo, unashangaa matatizo hayo. Ni kwa sababu macho yako huona kile kilichopo akilini mwako. Kwa sababu wewe ni mvivu, una fikra finyu, muda wote ukipata pesa unawaza matumizi tu, hauwazi uwekezaji. Sisi tunasema macho hayaoni, kinachoonaga ni ubongo wako. Kama ubongo wako umejaa matatizo na matumizi, ubongo utahifadhi matatizo hayo kwenye ung'amuzi bwete. Kisha ukipata pesa tu, changamoto hizo, matatizo hayo yanakuja, na ndio utashangaa unaona changamoto nyingi kuliko pesa. Hizo ni fikra. Ukishika pesa tu, shida hizo, changamoto hizo, ni kwa sababu wewe umewaza hivyo. Kwa hiyo vitu vinakuja hivyo hivyo tu, na uwezo wako unaishia hapo hapo. Aise, kufikia hapa sina la ziada. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukubariki daima na milele. Mimi ni Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Hadi wakati mwingine. Gine.